Yes, ni Septemba 17 mwaka 2025. Karibu kwenye Dimbani Konekti. Karibu ni kuconnect na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yametokea hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu ni Andrea Masawe. Ungana nami toka mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Kumbuka Dimbani Konekti tunapatikana kupitia YouTube, andika Dimbani Konekti, subscribe hapo, bonyeza alama ya kengele ili kila habari ambayo inakuja kwenye Dimbani Konekti uweze kuipata. Lakini nenda Instagram pale to follow, lakini unaweza ukacomment kutokana na vitu ambavyo tunaviposti, content ambazo tunaziposti. Facebook andika Dimbani Konekti, lakini pia TikTok andika Dimbani Konekti. Kwa hiyo tupo kwenye mitandao yote ambayo kwa namna moja ama nyingine ipo karibu yako, ipo kwa ajili ya kukuhabarisha. Na Dimbani Konekti tunasema sisi tuna connect na habari za kimichezo ambazo zimetokea hapa nchini Tanzania. Kumbuka yapo mengi kweli kweli. Jambo la kwanza ambalo tunaanza nalo ni jambo kutoka hapa hapa Dar es Salaam. Hapo jana mechi kubwa kwelikweli imepigwa, dabi ya Kariakoo, mchezo wa Ngao ya Jamii ambao ni mmoja kati ya mchezo ambao ulisubiriwa kwa hamu kwelikweli, na hapo jana mchezo huo ulichezwa na mchezo ukatamatika kwa klabu ya Young Africans kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli pekee kabisa la Pacome Zouzoua. Moja kati ya mijadala ambayo imeibuliwa kwenye mchezo huu. Of course ni mijadala mingi sana, lakini sisi tutapita na mijadala ambayo imekuwa na nguvu kweli kweli, mijadala ambayo kwa namna moja au nyingine imepewa nafasi kubwa ya kuzungumziwa. Na hapa tunakuja kuangalia mjadala ambao unahusisha performance ya klabu ya Simba, performance nzima ya klabu ya Simba. Moja kati ya vitu ambavyo wengi wanavikosea ni kuona kama Simba ina timu mbovu ama hawajaimarika kutokana tu na kupoteza mchezo wa hapo jana. Sasa nadhani tunasahau kwamba klabu ya Simba kwa namna moja ama nyingine ukiangalia Simba misimu mitatu nyuma ama misimu miwili nyuma ni tofauti na Simba hii ambayo imetengenezwa na kocha Fadlu Davids. Na kufungwa mechi moja na Young Africans haimaanishi kwamba Simba wana timu mbovu. Nimeangalia mchezo hapo jana. Moja kati ya vitu ambavyo unaweza kuondoka navyo kabla sijaingia kwenye uchambuzi ni kwamba timu bora jana ilifungwa. Na moja kati ya vitu ambavyo ukiviangalia ndani ya Simba ambavyo vimebadilika kwa kiasi kikubwa ni katika eneo la umalizi, katika eneo la utengenezaji wa magoli. Wanatengeneza nafasi nyingi sana, lakini ukiangalia kwa namna moja ama nyingine safu yao ya ulinzi inazuia vizuri. Ni makosa madogo madogo ambayo bado yapo kwenye safu ya ulinzi ya Simba, lakini kwa kiasi kikubwa sana wameimarika ukilinganisha na msimu uliopita. Angalie ingizo la Rushine Rock, ni moja kati ya beki wakati ambaye amekuja kuongeza nguvu kweli kweli kwenye eneo hilo, akiungana na Kamu ambaye amemkuta pale, Abdulrazak Hamza ambaye alicheza dakika chache na kuumia, lakini unaona ni kwa namna gani nafasi ya Che Malone Fondoh ilivyozibwa vizuri kwenye safu ya ulinzi. Lakini mabeki wa pembeni, angalia uwezo mkubwa wa Shomari Kapombe ambao anao na ameuonyesha na anaendeleza ubora wake. Lakini Nabi Kamara, moja kati ya ingizo bora kweli kweli ndani ya klabu ya Simba. Eneo la katikati Kante analitendea haki kweli kweli, Yusuf Kagoma analitendea haki kweli kweli. Tatizo la Simba hapo jana lilikuwa tu ni kwenye eneo la umaliziaji, na kwenye eneo la umaliziaji ukiwaangalia Kibu Dennis Prosper, Jesse Mukwala pamoja na Elie Mpanzu walikuwa wakikosa ufanisi kwenye eneo la mwisho, na hili alimfanyi kocha Fadlu Davids kuonekana ni mbovu ama kwa namna moja ama nyingine kuonekana kama mifumo yake ifanye kazi. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu Fadlu Davids anafundisha wachezaji wafanye kazi kwenye mifumo yake, na kama wachezaji hawatimizi majukumu yao kwenye mifumo yake, kwa nini tunamface Fadlu Davids? Na mashabiki wa Simba inabidi wafahamu hili kwamba kufungwa na mtani kunakuwa na mijadala mingi kweli kweli. Naona kuna baadhi ya mashabiki wameingia kwenye mkenge wa kocha Fadlu hafai, kocha Fadlu aondoke, mifumo yake, kikosi alichokianzisha. Lakini hebu jiulize nafasi ambazo Simba walikuwa wanazitengeneza hapo jana, wakina Shomari Kapombe wanazikosa, wakina Kibu Dennis Prosper wanazikosa. Nyingine Abdulrazak Hamza alipiga free header kabisa. Nafasi ambazo ukiziangalia Simba walikuwa na nafasi ya kuibuka na ushindi hapo jana, hasa kipindi cha kwanza tu Simba angemaliza mchezo. Kwa hiyo mifumo ya Fadlu of course inafanya vizuri, lakini kuna baadhi ya michezo mikubwa ambayo Fadlu Davids anaangushwa na wachezaji wake, lakini falsafa ya Fadlu Davids, kuamini vijana, kuamini wachezaji wenye talent kubwa, tunaona ndani ya kikosi cha Simba mambo gani ambayo yanaendelea. Nikigeukia kwa upande wa Young Africans, of course huwezi ukaitaja Simba na ukaacha kuitaja Young Africans. Hapo jana Young Africans kidogo walikuwa hawana performance ile ambayo tumeizoea, lakini walionyesha uwezo mkubwa sana. Mchezaji mmoja mmoja ndani ya Young Africans alikuwa anaonyesha uwezo wa hali ya juu kweli kweli. Angalia uwezo wa Djigui Diarra, goalkeeper wa Young Africans. Unaweza ukasema hapo jana kwa upande wa Young Africans ni moja ya mtu ambaye aliuamua mchezo. Diarra, moja kati ya save nyingi sana ambazo amezifanya, ambazo kwa namna moja ama nyingine ulikuwa unaona kabisa hili ni goli ama ni hatari zaidi kwa Young Africans, lakini Djigui Diarra anafanya kazi yake kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo nafasi nyingine tena ya Aziz Andabwile, moja kati ya ingizo jipya la Young Africans ndani ya kikosi cha kwanza cha kocha Roman. Moja kati ya vitu ambavyo ukiviangalia kwa Aziz Andabwile, uwezo wake, utulivu ndani ya uwanja, ndani ya dimba la katikati, unaweza ukajiuliza maswali, Aziz Andabwile why hakuwa anapewa nafasi msimu uliopita, lakini sio, wanasema sio dhambi kutopata nafasi, kwa sababu kila kocha ana falsafa zake, lakini pia kila mchezaji ana nafasi ya kukua. Kwa hiyo inawezekana Aziz Andabwile alikuwa anakuwa, alikuwa kwenye stage ya kukua ndani ya Young Africans, na hivi sasa ndio nafasi ya kuonyesha uwezo. Kwa hiyo ni moja kati ya mchezaji ambaye alikuwa na performance nzuri sana, Aziz Andabwile kiukweli alionyesha performance nzuri sana. Kwa hiyo mchezo ukatamatika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Lakini ukiachana na mjadala kuhusiana na Fadlu Davids kwamba si kocha bora, si kocha ambaye mifumo yake inafanya kazi, kuna tukio la goli ambalo Pacome Zouzoua alilifunga hapo jana kwa kiasi kikubwa sana. Goli lile lilikuwa ni offside. It's offside, clear offside, kwa sababu ukiangalia Pacome Zouzoua kabla hajauingilia mchezo, na aliuingilia mchezo katika engo ya kumzuia Rushine, beki wa kati wa Simba Sport Club. Kwa kiasi kikubwa sana ukiangalia movement ya goli, Maxi Mpia Nzengeli hakuwa kwenye eneo la kuotea, lakini Pacome Zouzoua alikuwa kwenye eneo la kuotea. Alikuwa kwenye eneo la offside, lakini mbali na kuwa kwenye eneo la offside, alihusika kwenye mchezo kwa kumzuia beki wa kati wa Simba Rushine. Kwa hiyo that was clear offside, na moja kati ya vitu ambavyo marefari wetu inabidi wawe makini kweli kweli ni kwenye engo ya kutafsiri baadhi ya matukio uwanjani, kwa sababu ukiangalia hapo jana madhara ambayo yametokea baada ya Simba kufungwa kwa njia ile ambayo tumeiona, yanakuja maneno mengi. Maneno hayo yanatishia kazi za watu. Fadlu Davids anatajwa kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia yanavunja morali ya timu husika. Kwa hiyo ni rai kwa makocha, kwa marefari ambao wanakwenda kuchezesha ligi kuu ya Tanzania bara, ligi ambayo inaanza hii leo, wawe makini sana, makini sana na jinsi ambavyo wanachezesha hii michezo, kwa sababu timu hizi mwisho wa msimu kuna timu ambazo zitapanda daraja, zitashuka daraja, kuna timu ambazo zitachukua kombe, kuna timu ambayo itachukua kombe na kuna timu ambazo zitashiriki ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho. Kwa hiyo ukimnyima mtu fulani alama 3, ukinyima timu fulani alama 1, ukinyima timu fulani penalty halali, ukihalalisha goli la offside, ujue unafuta image kabisa ya msimamo, kwa sababu utapata washindi ambao si halali kwenye ligi yetu, na hii itapelekea sisi kufanya vibaya hata kwenye michuano ya kimataifa. Kama utakuwa na timu dhaifu ambayo inapewa matokeo hapa nyumbani, kwenda kimataifa na kufanya vizuri itakuwa ni kazi kweli kweli. Kwa hiyo ni rai kwa marefari ambao kwa namna moja ama nyingine wanachezesha michezo yetu wawe makini kweli kweli. Na leo Ligi Kuu ya Tanzania Bara inaanza rasmi. Kinondoni Manispaa KMC watakuwa uwanjani dhidi ya Dodoma Jiji majira ya saa 10 kamili jioni. Coastal Union dhidi ya Tanzania Prison majira ya saa 1 kamili usiku. Hiyo ni ligi kuu ya Tanzania Bara ambayo inaanza hii leo. Yes, tumemaliza na tunakwenda kwenye engo ya kimataifa. Moja kati ya jambo ambalo kwa kiasi kikubwa sana imetokea hapo jana ni mwendelezo wa UEFA Champions League. UEFA Champions League hapo jana imeendelea na michezo kadhaa imepigwa. Nataka nikuonyeshe mchezo kadhaa ambayo imepigwa hapo jana UEFA Champions League. Atletico Club walifungwa goli 2-0 dhidi ya Arsenal. PSV dhidi ya Union Saint-Gilloise ya Ubelgiji, PSV walifungwa goli 3-1. Benfica dhidi ya Karabakh, Benfica alifungwa goli 3-2 akiwa nyumbani. Juventus sare ya goli 4-4 dhidi ya Borussia Dortmund, Juventus akiwa nyumbani. Real Madrid akiwa nyumbani ameibuka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Marseille. Tottenham Hotspur ameibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Villarreal. Mchezo ya hii leo sasa. Mchezo ya hii leo UEFA Champions League inaendelea. Kuna mchezo mkubwa kwelikweli, mchezo wa Bayern Munich dhidi ya Chelsea. Mchezo huu unapigwa majira ya saa 4 kamili usiku. Liverpool dhidi ya Atletico Madrid majira ya saa 4 kamili usiku. PSG dhidi ya Atalanta majira ya saa 4 kamili usiku. Kuna mchezo wa Ajax dhidi ya Inter Milan majira ya saa 4 kamili usiku. Slavia Prague dhidi ya Bodo Glimt majira ya saa 1 na dakika 45. Olympiacos dhidi ya Pafos majira ya saa 1 na dakika 45. Hiyo ni mchezo wa leo ya UEFA Champions League na ni mchezo ambayo inatarajiwa kuchezwa hii leo. Na usiache kusubscribe Dimbani Konekti hapa YouTube, lakini pia nenda Instagram, follow account yetu ya Dimbani Konekti. Tutakuconnect na matukio mbalimbali ya kimichezo, uchambuzi, makala mbalimbali za kimichezo, lakini usisahau kwenda Facebook, TikTok, tupo kote huko utapata taarifa hizi za kimichezo ambazo zinatokea hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa Dimbani Konekti tuna swala letu, na hili ni kwa kila mtu ambaye kila siku anafollow, amini anafuatilia akaunti yetu ya Instagram, akaunti yetu ya Facebook, akaunti yetu ya TikTok pamoja na akaunti yetu ya YouTube. Kila siku tutakuwa tunatoa odi tatu za nguvu kweli kweli, na tuna connect na odi tatu. Odi tatu hizi unaweza ukaweka zako buku ukaondoka na 3,000, unaweza ukaweka Msimbazi wako ukaweka zako 10,000 ukaondoka na 30,000, unaweza ukaweka 5,000 ukaondoka na 15,000. Kwa hiyo ni odi tatu za nguvu ambazo kila siku tunakuwa tunakupa mtaji, kila siku tunakupa wa odi tatu ambazo unaweza ukapita nazo na mambo yakakwenda vizuri kweli kweli na siku yako ikaenda poa kweli kweli. Sasa odi tatu za leo nazitoa kwenye michezo ya UEFA Champions League pamoja na ligi mbalimbali barani Afrika. Barani Afrika kuna mchezo wa Marumo dhidi ya Mamelodi Sundowns. Mchezo huu nimeweka over 1.5, weka over 1.5 hapo. Lakini mchezo wa PSG dhidi ya Atalanta nimempa PSG moja kwa moja. PSG anashinda mchezo wa leo. Lakini mchezo wa Olympiacos dhidi ya Pafos FC nimeweka over 1.5, weka over 1.5, mambo yanaenda vizuri kabisa. Kuna mechi ya Slavia Prague dhidi ya Bodo Glimt nimeweka over 1.5. Hizo ni odi tatu za nguvu ambazo Dimbani Konekti tuna connect nazo na inshallah mambo yatakwenda vizuri. Mimi ni Andrea Masawe, nashukuru sana kwa kuungana nami. Endelea kufuatilia Dimbani Konekti kupitia kurasa zote za mitandao ya kijamii, Facebook, TikTok, YouTube pamoja na Instagram. Follow account zetu, subscribe kupitia YouTube. Hapa ni Dimbani Konekti na tunakuconnect na habari za kimichezo.